Yaani hapo bado mambo hayajakaa sawa. Biblia inasema na Biblia inataja inasema hajaonekana anayefanana na yeye, mwenye pua kama ya kwake, mwenye macho kama ya kwake, mwenye kusimama kama alivyosimama yeye, mwenye mikono kama ya kwake, mwenye masikio, yani anayefanana na yeye hajatokea. Halo. Mungu akaleta na ndege nao akapita kivyao, akawapa majina, vyote vikaisha. Maandiko yanasema baada ya pale akaona wa kwake hayupo. Mungu akafanya operation. Hebu sema operation. Ule mtindo wa madaktari kumlaza mtu, kumpoteza, kumfanyaje, nusu kaputi, ilianzia kwa Mungu mwenyewe. Usifikiri wameanza wenyewe, ni Mungu mwenyewe. Sema amina basi. Mambo mazuri kama haya. Yaani huo ndio mtindo wa juu kuhakikisha kuna kitu kinatokea kingine. Kama mtu ana shida nzito mpaka matatizo ya moyo, lazima talazwa, tajisahau. Na yule akabidi ajisahau kabisa, ili akizinduka azinduke na akili nyingine mpya. Sema amina. Haleluya. Maandiko yanasema kalazwa damu nusu kaputi jumla, sio ya jumla asitokea, ikapigwa pale. Mungu akaanzisha vya kwake, pa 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 pa, tayari chomoa bavu. Heri jamaa halijielewi, linaswaga usingizi. Imetumia Biblia usingizi mzito ule ambao hajitambui, yani hata koromi imesha kwenda zake, ili uone gharama ni kubwa. Baada ya pale pa pa pa, kaweka chomoa huku, weka tayari, vum, tayari mwanamke akakaa sawa pale. Haya, yuko hai. Alafu akamzindua, ananyanyuka hivi, anakutana na sura yake. Pointi ya kwanza. Ya pili ni nyama katika nyama zangu. Haleluya, sema amina. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Dunia ya leo watu wamechanganyikiwa na watahukumiwa kweli. Maana mwingine anaona mpango wa Mungu anavuruga, anasema huo sio sahihi. Anaamua kuoa mbwa na sherehe kubwa huku aliyochanganyikiwa. Hata siku moja mbwa hawezi kwenda kuchota maji, akawasha moto, akampikia, akamwogesha. Inawezekana jambo hili ambapo hajaamka na nena. Anasema sema mambo ya Yesu hivi. Hajielewi. Sasa alipozinduka hivi Adamu, mwanamke ametoka kwenye hivyo. Haleluya, hajakosea. Na sisi tunaelewa mpango wa Mungu uliowekwa, hakuna anayepindua wala mwenyewe. Amina. Yatambuliwe mambo matatu: ni nyama katika nyama yangu. Mungu hajatoa nyama kwenye mbuzi wala kwenye ngozi na kondoo na kadhalika. Halo. Ukiona kwingine kule wamechanganyika. Kuna watu huku wana vituko. Naomba hata katika vituko vyako vile vya mwanzo virudishe, angalau itakuwa afadhali. Akasema nikikuona hivi moyo wangu unafanya unalipuka. Bwana Yesu asifiwe. Hajakosea, ni sahihi. Akimwona yule mke wake, maana anakwenda kurudisha nafasi ile. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Na Biblia imesema katika wimbo ulio bora 8 mstari ule wa 6 na 7, anasema maji mengi hayawezi yakagharikisha upendo, hawezi kufunikwa. Yakija mengi upendo utaelea juu, utaonekana tu. Haleluya. Kwenye shida na matatizo na kila chochote, bado upendo kati ya mume na mke, mwanandoa, utadumu vile vile, maana imeandika makali yake ni kama moto. Haleluya, Bwana asifiwe. Itashangaza uliyekuwa unampenda, unachanganyikiwa na unachelewa kwenda kulala na unapambana na maisha ili umpate, ili umuoe, na umeshamuoa. Kwenye ndoa yako nzuri, sherehe ilifanyika ama haikufanyika sijui, lakini maelezo maneno hayo uliyanena mwenyewe. Lakini nataka nikwambie, mara baada ya siku sio nyingi unasikia jina linabadilika. Nasema fungua we kenge mlango, alafu apigi kwa mkono nkan kan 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 kan, anapiga na mateke pa, mlango alinunua mwenyewe, anataka kuvunja mwenyewe, anasababisha na hasara nyingine. Alafu aliyeko ndani ni kenge.
Ningekuwa mwanamke, lakini sitaki hiyo. Mimi ni mwanaume. Ningejibu atakufungulia kenge. Sasa ili msichochee hasira za wengine, kenge yule yule aliyeitwa kenge ananyata, anaenda kufungua mlango, ila ana jina sio lenyewe. Pwa! Anasema sasa na wewe unapokaribisha karibu baba kenge, unambusu pwa! Mama kenge kafungua mlango na baba kenge. Majina yamebadilika wote kwa pamoja. Lazima yabadilike, maana Biblia inasema akaumba mtu mume na mtu mke, wote aliwaumba. Mwanzo 1:26 anasema akawaumba. Alichi, yani Mungu alikuwa anachukua muda mrefu kwa kuumba na kutumia kuwabariki, anapoteza na muda, lakini wewe mwingine amekunywa chimpumu chake huko, anabadilisha jina la mke wake. Jamani, hii ishindwe milele kwa jina la Yesu. Huo sio mpango wa Mungu, huo ni mpango wa shetani. Kataeni wote.
Watanzania wote, wapiga picha wa simu, naomba msiwagasi wapiga picha waliolipwa na kamati. Simama na simu yako kwenye meza uliyoketi. Amina. Studio, naomba walete maharusi tafadhali. Kama ni kweli wapigie makofi mengi na vigelegele. Awe mwanaume mweusi, kwa maana siri ya wanaume weusi ni utajiri. Wapigie makofi mengi na vigelegele.
Nishachagua niwe wa upande wake.
Lakini pia bwana harusi hakufanya makosa wakati anatafuta mke wa kuoa. Alitafuta binti mwenye afya nzuri, binti mwenye afya iliyokamilika. Sio unakwenda kuoa binti utafikiri siku zake za kuishi zinahesabika. Situmpigie